Mzee Ngonyani, wewe unamfahamu?
Ah, huyu binti hapana. Huyu binti ushawahi kuniona wapi?
He.
Hmm?
Yaani unanikataa kwamba mimi nishai kuona wapi?
Ah, huwezi kunizalisha.
Wewe mzee unamfahamu mfahamu?
Mimi huyu simfahamu.
Umewahi kumuona?
Mimi namuona tu mtaani, lakini huyu mimi hapana.
Unaniona tu mtaani.
Umewahi kuwa na mahusiano naye?
Mahusiano naye sijawahi kuwa na mahusiano naye hata kidogo.
Anasema mmezaa na watoto wawili mapacha.
Huyu hapa. Sasa iweje kama tumezaa watoto na wewe mimi mapacha, iweje uwe na huyu mamangu wa familia, mke wangu wa familia wa ndoa?
Hivi kwanza anachokiongea anajielewa huyu?
Leo hii unasema hivyo kweli?
Yaani kwanza umesikia mwanangu?
Eh?
Hivi anachokiongea anajielewa huyu baba?
Mimi mpaka nimepata nyumbani.
Mimi naona analopoka.
Analopoka kwa sababu hivi we inakuingia akilini hivi mtu anakubali tu ati mke wangu huyu hapa nilizaa naye. Hivi baba ni muuaji, anataka kuniua na pressure huyu ama nini? Hivi unawezaje kuongea mambo kama hayo kweli? Mimi nilijua basi hata ungekataa unipe moyo kwamba bwana hapana, huyu mtu simjui, huyu mtu hivi. Unakubali kabisa mimi mke wako ndoa wewe baba.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Mimi naona mama, tusiende mbali, hebu twende taratibu. Brother, naomba uniletee mama wawili tafadhali. Mzee, naomba utulie hivyo hivyo, utakayemuona usishtuke wala usiwe na hasira, ndo tunaenda taratibu. Umenielewa mzee wangu?
Sasa
Kuna chochote unakificha labda? Sema ukweli kabla, ngoja kwanza brother, kabla hajaja yoyote hapa au akijaleta chochote, kuna chochote unakificha utuambie.
kama kuna chochote kinafichika ndani ya hapa au ndani ya moyo wangu mimi, labda kije kwa huyu mama.
Letee mama wawili. Naomba ukae hapa. Sasa mama, naomba unisaidie maiki kwanza. Maana maiki yenyewe ni chache. Mama wawili, habari yako?
Salama, mambo.
Salama mzima.
Mimi mzima kabisa.
Huyu unamfahamu?
Namfahamu
Ni nani?
Huyu mume wangu ambaye nimezaa naye watoto wawili.
Ambao ni hao mapacha.
Baba wawili yani.
Jina lake?
Mzee Ngonyani.
Ngonyani. Mzee Ngonyani, huyu unamfahamu?
Ah, huyu binti hapana. Huyu binti ushawahi kuniona wapi?
He.
Hmm?
Yaani unanikataa kwamba mimi nishai kuona wapi?
Ah, huwezi kunizalisha.
Wewe mzee unamfahamu mfahamu?
Mimi huyu simfahamu.
Umewahi kumuona?
Mimi namuona tu mtaani, lakini huyu mimi hapana.
Unaniona tu mtaani.
Umewahi kuwa na mahusiano naye?
Mahusiano naye sijawahi kuwa na mahusiano naye hata kidogo.
Anasema mmezaa na watoto wawili mapacha.
Huyu hapa. Sasa iweje kama tumezaa watoto na wewe mimi mapacha, iweje uwe na huyu mamangu wa familia, mke wangu wa familia wa ndoa kabisa?
Ah, wewe unamjua umjui?
Naye wapi? Huyu mimi naweza nikasema mzee mwandishi namjua, lakini kwa hii hekamu iliyoletwa hapa kama vile mnanichanganya.
Kwa ajili gani?
Kwani kuna ugomvi kati ya huyu na huyu?
Hakuna ugomvi, tunataka kujua wewe huyu unamjua, kama unamjua kweli umezaa naye?
Na mimi nataka aniambie sasa hivi, ananiambia hanijui kivipi yani.
Huyu bwana mficha uchi huwa hazai.
Eh?
Mimi ni mzee Ngonyani.
Ndio.
Huyo ana watoto wangu wawili mapacha.
Kwa hiyo huyu ni mpenzi wako kweli?
Ni mpenzi wangu mchepuko.
Wewe usiniambie mimi mchepuko wewe.
Ah, ngoja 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 ngoja.
Unasemaje?
Usiniambie mimi mchepuko kabisa.
Hivi unawezaje kutamka kitu kama hicho mbele yangu mimi?
Eh? Yaani leo hii mimi nimekuwa mchepuko.
Ameshasema huyu ni mchepuko.
We baba, kumbe huna aibu jamani.
Leo hii nimekuwa mchepuko Ngonyani.
Ah, ngojeni bado, ngojea. Dada, sasa usifanye hivyo utaharibu.
Ah.
Naomba nikuruhusu ukae pale kwenye kiti changu.
Sasa we baba, wewe unakubali kweli?
Kakae pale. Kakae pale kwenye kiti changu pale. Naomba uzunguke, kakae pale. Ehe.
Jamani, huyu baba hana aibu ama ni nini?
Hamna shida mama, tunaenda taratibu, tunaenda taratibu. Naomba ukae hapo kwa kuwa leo tupo wengi. Sasa no way kwamba kwa hiyo wewe huyu unasema umezaa naye watoto
Nimezaa naye watoto wawili mapacha.
Huyu mwanaume muuaji jamani.
na umempangia huyu.
Nimempangia nyumba nzuri tu.
Huyu mke wako mambo haya anajua.
Hawezi kujua.
Sasa kwa nini unafanya vitu kama hivi?
Yaani kufanya vitu kama hivyo kwamba damu inachemka mzee. Hata wewe mwenyewe ukifika ujana na utafanya mambo kama
Sasa damu inachemka mzee, kwa kiwango chako ni kibaya.
hamna.
Huyu baba kumbe ni mtu mbaya jamani.
Mimi niko sawa sawa.
Sawa. Mimi nataka niongee na huyu mama hapa. Nataka niongee na wewe. Wewe huyu ni ndo baba wawili.
Huyu ndo baba wawili.
Sasa mbona anakuita mchepuko?
Yaani ndo kitu ambacho kimeniumiza.
Hili ni jina tu kwamba hata vijana wanalitumia sana, lakini huyu ni mzazi mwenzangu pia.
Na amekuzalia mapacha.
Mapacha wawili.
Lakini mke wako hajui vitu vyote.
Mke wangu hajui kwa sababu naogopa sana mke wangu ana matatizo ya mgongo. Haya mambo angejiingiza ingiza taratibu taratibu tu angejua kila kitu.
Yaani huyu hakuniambia leo ananiita mchepuko.
Na hii ni maswala tu ya uoni mtaani, mke wangu.
Au usiniambie hivyo, mimi hujawahi kuniita mchepuko mimi hata siku moja.
Wife. Mzazi mwenzangu. Lakini mama mwenye nyumba mkubwa huyu hapa. Huyu ndio kila kitu.
Lakini ukumbuke uliniambia kwamba huna nini?
Wewe si huyu anasema ulimwambia mke wake ushamwacha.
Uliniambia hivi mke wako ushamwacha, leo hii unaniambia hivi ndo mama mwenye nyumba.
Hivi kwanza anachokiongea anajielewa huyu?
Leo hii unasema hivyo kweli?
Yaani kwanza umesikia mwanangu? Hivi anachokiongea anajielewa huyu baba?
Mimi mpaka nimepata nyumbani.
Mimi naona analopoka.
Analopoka kwa sababu hivi we inakuingia akilini hivi mtu anakubali tu ati mke wangu huyu hapa nilizaa naye. Hivi baba ni muuaji, anataka kuniua na pressure huyu ama nini? Hivi unawezaje kuongea mambo kama hayo kweli? Mimi nilijua basi hata ungekataa unipe moyo kwamba bwana hapana, huyu mtu simjui, huyu mtu hivi. Unakubali kabisa mimi mke wako ndoa wewe baba?
Mama, hayo mambo tutayaongelea nyumbani.
Hapana, usiniambie hivyo. Wewe unakubalije tu kila hivi baba?
Hii ni damu yangu.
Hivi wewe unajua nimetoka wapi mimi sasa hivi?
Ni damu yangu.
Kwa maana yake wewe alikwambia mke wake amemwacha.
Yaani mimi alishaniambia mke wake kamwacha, yaani hana hata mawasiliano naye. Umenielewa? Na mpaka sasa hivi tulikuwa tupo kwenye mipango ya ndoa, mimi na yeye.
Mipango ya ndoa, hamna ndoa. Huyu mzee kwanza, wewe mzee si Mkristo.
Mimi Mkristo.
Sasa utawaje wanawake wawili?
Yaani mwanaume sio kabisa.
Mume wangu. Mume wangu.
Mimi Mkristo. Mkristo sana.
Utawaje wanawake wawili?
Tena basi hata ungekataa kweli jamani,
Ah, hii ni nyumba ndogo.
Nyumba ndogo.
ungekataa.
Nyumba ndogo.
Haya sawa basi hamna shida. Kaka, naomba uniletee yule mwingine, yule wa Madale sijui yule. Mzee, yani mambo yako yapo hadharani.
Yaani tumefahamiana tupo watu tele hapa, wanawake unao watano. Wewe mwanaume wa design gani wewe?
Naomba uje tafadhali.
Mwanaume sio mtu mzuri jamani.
Naomba uje kukaa hapa.
Alafu unaniita mimi mchepuko.
Huyu mwanaume sio mtu mzuri ni muuaji.
Naomba usogee kwa mzee wangu. Huyu si unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Ni nani?
Jamani.
Ni mwanaume wangu ambaye ndo baba wa hii mimba.
Sawa, huyu dada ana ujauzito wa miezi miwili na amekutaja kwamba wewe ni mhusika wa ujauzito huu na ni anakuita ni nani hapo?
Ni mwanaume wangu.
Na amekupangia, si ndio?
Amenipangia, amenifungulia biashara hivi.
Yule pale umemfungulia saluni, si ndio dada?
Nimefunguliwa saluni.
Sawa. Huyu naye pia unamfahamu?
Ah, huyo ndo sifahamu kabisa.
Mzee, acha kuzingua, acha.
Haya mambo yanatengenezwa sasa.
Ah, sasa kwa nini useme tunatengeneza? Wote hao tumetengeneza.
Haya mambo yametengenezwa.
Huyu unamjua?
Huyu namjua sana.
Huyu?
Wewe.
Huyu hapana, simjui.
Wewe mzee Ngonyani.
Yaani ujue kila mtu yani hata
Huyu baba huyu atakuwa mwenda wazimu.
Hebu niangalie usoni.
Mimi nakuangalia
Wewe baba utakuwa mwenda wazimu wewe.
Hivi wewe mzee mbona una aibu wewe?
mimi aibu ninayo, lakini kwa kweli wewe
Yeye natamani siwe hata simu.
Hey, usifanye hivyo mama, tafadhali.
Yaani mimi nashangaa na niambia nijui.
Yaani tunamuonesha.
tutayamaliza nyumbani.
Tutamaliza na wengine watakuja.
Haya mambo tutamaliza.
Ah, ngojea.
Unijui wewe mzee?
Wewe unamjua mjui? Sema tu ukweli.
Mimi simjui
Ongea tu kweli wewe mzee. Unanijua mimi unijui? Aya, hapa nimekuja kufanya nini kama unijui?
huyu labda imetengenezwa drama kunichafua jina.
Ili kukuchafua. Wewe akuchafue nani?
Mimi ni mtu mkubwa.
Wewe mzee wewe.
Mimi ni mtu mkubwa. Mama, haya mambo umeyapata wapi?
Ah, ngoja kwanza. Huyu ujauzito ni wako sio?
Yaani kuuliza umeyapata wapi?
Baba una matatizo gani lakini jamani, una matatizo gani?
Mimi uliniambia huna mke, leo tunakuja wanawake watano.
Huyu ujauzito hatujapima kama ana ujauzito wala usijui chochote.
Huyu baba ana nini jamani huyu?
Sasa wewe umeshasema hujui, unasema hivi mara sasa hivi hujui ujauzito
Wewe mbona ulisema mmepima?
Anajua huyu mzee, aongea hapo ukweli kabla sijabadilika, anajua.
kutokea.
Mzee, ongea kweli.
Vitu vingine mwandishi uniachie mimi, nitamalizana nayo mwenyewe.
Hakuna cha kukuachia wewe mzee. Wewe mzee, unajua mzee.
Kwa sababu
Usifanye hivyo. Jamani, don't fight in the laboratory. Ndio hivyo.
huyu hapa nilikutana naye hospitali. Nilikutana naye hospitali.
Ikawaje?
Huyu ni nesi. Nilikutana naye hospitali.
Wewe ni nesi?
Ah, huyu baba ni muongo, aisee sijawahi kuona.
Nilikutana naye hospitali.
Ni nesi.
Ni nesi. Baada ya sasa ndio hivyo nimeteleza tu.
Yaani pamoja na uzee wake lakini na mambo ya
Kwa hiyo huyu pia unamfahamu, umfahamu?
Yaani ndio hivyo tena.
Ah, unamfahamu, umfahamu?
Fahamu na mahusiano naye, ana mimba.
Na ni kweli una mahusiano naye? Na ni kweli umempangia madara? Da. Kwa hiyo mimba kweli yako?
Na mimba ni ya kwangu kwa kweli. Huwezi kutupa damu nje.
yaani wewe hivi mimi
Ah, dada usifanye hivyo, usimpige.
mimba.
Wewe baba, wewe baba.
Msimpige jamani.
Yaani huyu leo
Ah! Dada, unanikosea heshima.
subiri. Subiri.
Unanikosea heshima.
Subiri.
Dada, unanikosea heshima.
Yaani huyu
Usifanye hivyo. Unanikosea heshima.
Ita polisi.
Jamani.
Ita polisi.
Jamani, dada, nimekuweka huko nikiwa na maana sahihi. Naomba utoke, naomba uje ukaa huko, naomba utoke.
yaani siwezi kutoka mpaka nataka tusuluhishe.
Naomba utoke, naomba uje ukaa hapa.
Mnanizalilisha.
Sikia.
Haiwezekani. Haiwezi kuwa kirahisi hivi.
Haiwezekani kabisa.
Twendeni taratibu.
Yaani haiwezi kuwa kirahisi.
Haiwezekani.
Twendeni taratibu. Twendeni taratibu.
Yaani leo ndo wewe.
Sikia.
Yaani sasa sikia hii vurugu azimalizi hili tatizo. Na mimi sijaleta hapa ili kufanya vurugu. Na sidhani kama wewe Kimada unaumia au wewe Kimada unaumia.
Mimi lazima niumie na
kwa ajili ya watoto.
Kakaangu, hiki kiumbe naenda kukipeleka wapi?
Sawa. Sawa, ngojea. Naomba ukae pale. Dada, naomba ukae pale.
Huyu baba hana aibu jamani, mbona hivi lakini?
Naomba ukae pale.
Una mke huyu ni nani?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.